Harmonize kwa mara ya kwanza ameingia kwenye headlines kati yake yeye pamoja na brother kaka wa kuitwa Edo Kumwembe, na hii ni mara baada ya ndugu yangu Edo kuonyesha basi kutofurahishwa kabisa na harakati za mtu mweusi, yani harakati za Harmonize katika kulipambania penzi lake kati yeye pamoja na Kajala. And unafahamu pia kwamba Harmonize kwa sasa hivi yani inaitwa ni bora nife lakini nisimpoteze huyu mtoto, japokuwa mara kadhaa amekuwa akizungumza na ameonyesha pia kukubali kwamba kama itatokea hatokubaliwa msamaha wake sawa, hakuna baya, lakini lengo lake ni kuhakikisha basi anapata msamaha wake kutoka kwa dada yetu Kajala Masanja. Sasa ni vitu gani ambavyo vimezungumzwa humu ndani? Nani ambaye hafahamu harakati ambazo amekuwa akizifanya Hamo, jinsi ambavyo anapambania penzi lake kutoka kwa mama yetu pale Kajala? Kuna Range Rover mpya ambayo inaingia sasa hivi town, na hii ni kwa ajili ya Kajala. Tumeonyeshwa picha nafikiri hapo mwanzo wakati iko boda pale inafanyiwa malipo ya ushuru na vitu vingine kibao kwa ajili ya Kajala, inakuja hii hapa Tanzania sasa. And juzi kati tulionyeshwa pia kwamba kuna Range Rover ya kwanza ambayo aliinunua Hamo kwa ajili ya Kajala, na watu wengi mpaka sasa hivi hawajamuona nayo, though pia hatukuthibitishiwa kama ilimfikia mama au bado ipo mikononi kwa jeshi mwenyewe, lakini brother Edo yeye amefunguka kwamba mbona hata hiyo Range yenyewe hatujaiona mpaka sasa hivi bwana, hebu acheni kutupumbaza hivi. Unajua tatizo linaanzia wapi? Kuna interview ama mahojiano ambayo aliyafanya brother yetu Shomari Kapombe, Show Me The Way, jana baada ya kufunga goli lake, nafikiri moja kati ya magoli fresh na bora pia. So aliulizwa kwamba goli hili unalidedicate kwa nani, akasema goli hili nalidedicate moja kwa moja kwenda kwa mke wangu kipenzi wa kuitwa Mama Esther. And watu, kuna comment nyingi hapa. Kuna jamaa mmoja anasema kwa nini siku hizi hawa ndugu zetu wenye majina majina hapa Bongo wanatumia mitandao ya kijamii kwenye matatizo yao binafsi. Sasa mtu kama Shomari nafikiri alichokifanya alikuwa anahisi huenda akawa proud kwa kuzungumza kwenye jamii kuomba msamaha hivi mbele ya jamii, kwa sababu inaweza ikaleta nguvu pia hata kwa mwanamke wake ambaye anaishi naye, kwamba blaza mpaka ameamua kuzungumza mbele ya kadamnasi, basi imemgusa ile kinomanoma. Sasa hii imepelekea pia Edo kuposti ile clip na akadedicate pia, lakini amemkumbusha pia Shomari kwamba hizi issue ni kama personal hivi, mbona unazileta kwenye mitandao ya kijamii Shomari? Hapa basi akaingia jamaa mmoja ambaye yeye ndo ameamsha ili zozo hili, au vipi? Jamaa ndo kaamsha ili zogo cause yeye ndo ameanzisha hizi mambo baada ya kumwambia Edo Kumwembe kwamba Harmonize ameomba msamaha hadharani na ametumia gari, hamjasema ni issue binafsi. Lakini Shomari Kapombe kuzungumza kwenye media kwamba goli hili analidedicate kwa mke wake ambaye amemkosea, japo kosa lake watu wengi hatufahamu kafanyaje, lakini amesema anatumia goli hilo kwa mke wake kama njia ya kuomba msamaha. Unajua zile. Sasa raia wanasema Edo, mbona ukuzungumza kipindi Hamo anaomba msamaha hadharani tena kwa kutumia gari? Ila leo Shomari kaongea kwenye media tu kwamba ili goli kadedicate kwa waifu, wanaleta chuki binafsi. Kwa hiyo kukawa kama kuna uyanga hapa, ndugu yetu Edo ameureta, unajua zile. And akaingizwa Hamo hapa sasa. Baada ya hiyo ikabidi Edo amjibu, akauliza swali Edo Kumwembe ni lini walimsifia Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya kwa Kajala, eti kutoa gari. Yani ni kama jamaa amemsingizia hivi Edo, kwa sababu Edo yeye anachodai sisi hatujai kusifiaga hizo mambo za Harmonize kuomba msamaha mtandaoni au kutoa gari. And Edo pia ameonyesha kwamba hizi ni janja janja tu, yeye anasema hizi ni mbwembwe za mtandaoni wala si kweli, huenda hata hilo gari alipo. Kwa hiyo Hamo ameshangazwa. Kwanza Edo brother, mimi nakurespect, nilikukosea nini mpaka uzungumze hivi? Lakini pia ameenda mbali kwa sababu Edo bwana, baada ya kuandika hayo Harmonize, mzee baba Harmonize alichokiandika hapa inabidi nipite nacho kwa ukaribu zaidi kwa ajili ya kukuelewesha vizuri. Nataka nikupe jumbe ya kitu ambacho amekiandika brother kaka Hamo kutokea Konde Music Worldwide pale, au vipi? Ametudropishia hii hapa. Nasema hii pia na mimi naidedicate kwake mtu mzima Edo Kumwembe kama ambavyo amefanya Harmonize hapa. Imfikie basi. Ameandika asante kaka yangu Edo Kumwembe, Mungu akubariki sana. Ipo siku na sisi watoto wa mtaani tutapata kwenye huo uwezo wa kuwanunulia vitu vya thamani.
Tunaowapenda na pengine hata nia tu ya kusema nitamnunulia pengine ingekuwa na maana kubwa, na nilitegemea kama kaka yangu ungeniunga mkono kwa sababu inatosha kabisa kuupa thamani msamaha wangu. Nafikiri alitegemea kama Edo angemuunga mkono kwenye harakati zake za kumwomba Kajala msamaha, lakini ni kama brother kaka Edo hajataka kabisa kusapoti. Unajua ile sapoti, nafikiri ndio kitu ambacho anakizungumzia jeshi hapa kutoka kwenye kikosi kazi chake pale jeshini Konde Music Worldwide. Nafikiri alitegemea kuona Edo anamsapoti. Kwa bahati mbaya pia bro ameshindwa kabisa kutekeleza sapoti ambayo alikuwa anaitegemea Mnyamwezi Konde Boy. Nafikiri hapa kuna vitu nyingi zimeingizwa, utimu umekuwa mwingi hapa, lakini nafikiri Edo sijaona baya alilolifanya, Hamo sijaona pia kama amekosea kulalamika kwenye hili. Njia za kuomba msamaha ni nyingi, lakini pia Edo anashauri hizi mbwembwe zipungue. Kaa karibu na TV yako pendwa Chamalawana Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.